Nasib Abdul, nilikuwa naomba uje hapa umalize jambo lako na wewe useme neno la heri kwa rafiki yako ukiwakilisha marafiki wengi wa Haji Manara. Yeah. Yes. Karibu.
Habari za usiku, wakubwa zangu shikamoni, vijana wenzangu mambo vipi? Mimi kwangu leo ni siku ya kipekee kubahatika kuwepo hapa kusherehekea tena miaka mingine ya kakaangu ndugu yangu Haji Manara, na imekuwa ni bahati kubwa sana, na nilimwambia kakaangu Haji, kwenye jambo lako lolote likiwepo, hata nikiwa sipo nchini nitahangaika, lazima niwepo, kwa sababu mara zote umekuwa ukiniunga mkono, umekuwa ukinisupport. Kama vijana wa Kitanzania tunaungana mkono sana. Mimi tu neno la kumwambia na kumkumbusha kakaangu Haji kwamba lazima hafahamu kwamba Mwenyezi Mungu amempa nguvu kubwa ndani yake, amempa kupendwa ndani yake, amempa influence kubwa ndani yake. Katika maisha wakati mwingine tunapitia misukosuko mbalimbali, lakini wewe ni sterling katika tasnia uliopo. Yaani katika nchi hii kama kwenye movie kuna masterlingi tofauti tofauti, wewe ni miongoni mwa sterling. Hauwezi kuwa movie wewe eti sterling katika movie haupati msukosuko hata mmoja, hata movie yenyewe inakuwa inogi. Watu waone kidogo majambazi wamekukamata, wamewapiga, yani ndio watu wanasikia, ndio movie inakuwa inanoga. Sasa wewe ni sterling na Mwenyezi Mungu amekupa sterling huo, inapotokea misukosuko ndio raha, ndio maana ukawa entertainer, watu wanapenda hivyo vitu. Wakati mwingine anaweza kaja mtu kwenye peji au akaongea kitu, mwingine hata anaweza simanishi akaongea vibaya, lakini anataka, yani anasikia tu raha, aje kwa comment vibaya, azungumze kitu hata kama hamaanishi, kwa sababu ni mtu ambaye unapendwa na watu wanakufuatilia. Lakini nikusifu na siku zote nilikuwa nimesema wewe ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine una mchango mkubwa katika kutengeneza furaha za watu katika nchi. Yaani wakati mwingine tunaweza tukakaa nyumbani tu, unataka uingie mtandaoni tuone Haji kazungumza kitu gani. Yaani kwetu sisi wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatufanya tupate furaha ya kuishi. Nimezungumza mara nyingi katika mambo ya kimipira, kimichezo, hakuna asiyefahamu na hakuna ambaye atapingana na hili kwamba nguvu yako kubwa sana imesababisha kuongeza mwamko mkubwa katika football nchini Tanzania. Yaani umefanya maki ukweli wakina kama sisi sio watu wa kujua mpira sana, lakini tumekuwa penda kufuatilia mipira sana kwa sababu yako. Na nisiongee unafiki, unanijua ulipo nipo. Hata ukienda Mtibwa niko Mtibwa. Yaani mimi popote ulipo nipo. Hiyo najua. Anajua. Na tumekuwa tukibishana sana ndugu zangu ofisini kina Fumbwe pale, bodyguard wangu Onesmo. Kati namwambia Onesmo mimi naama, amini, naambia mimi naondoka naye. Nikamwambia sasa mimi niliingia mambo ya kwenye Simba, sijui mambo ya mpira, nilimfuata Haji. Haji kaondoka, nabaki nafanyaje? Na sijui. Maana mimi kiukweli sijui mambo ya mipira. Napenda tu watu kubishana ile raha, unajua mpira football mkibishana mnasikia raha, mnataniana nini. Lakini sasa aliyekuwa mnaingiza katika huo mkumbo ni Haji, hayupo. Sasa nabaki nafanyaje? Kwa ndugu yangu wewe ulipo mimi nipo. Ukielewa si kwa unapoenda kuwa makini, maana huko nyuma sisi tena tutoka tena tubeba bendera yako. Usituingize katika timu za kufungwa, tutatutia baa. Tuko sasa hivi vizuri, tunaongoza ligi na mwaka jana tumechukua na mwaka huu tutachukua tena inshallah. Yes.
Wananchi! Wananchi!
Mwana Simba huyu ndio maana kidogo. Umeona bana? Na nimpongeze pia kakaangu Elsi pale kama rais wa timu anahakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Wakati tumekaa pale alikuwa ananiambia da, I say tasnia inakuwa na mambo mbalimbali. Nikamwambia ndio ukubwa, kila kazi ina changamoto yake, lakini kiukweli unafanya kazi nzuri, unawapa wanayanga furaha ambao kiukweli kwa muda mrefu watu walikuwa wamekosa. Mtu ulikuwa unaweza kuwa shabiki wa Yanga lakini kutoka mbele za watu unaona haya kusema. Lakini sasa hivi mtu unaweza ukatembea uko proud unazungumza, watu wanaweza kubishana. Kwa kakaangu Haji, leo siku yako ya kuzaliwa, mimi nakutakia kila laheri.
Uwe na maisha bora, maisha mazuri, dili ziongezeke, uwe na furaha, lakini ukiacha yote Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema. Au vipi bwana, akupe kauli thabiti, na siku akikuchukua akuchukue akiwa amekuridhia. Kwa sababu hicho ndio kitu ambacho watu tunaomba, tufe ikiwa Mwenyezi Mungu ameturidhia, tukienda twende peponi kama tulivyodamshi tulivyokaa hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki na kesho na kesho kutwa tukakutane peponi kama hivi. Tunakula bata. Asanteni sana.
Sasa walikuwa naomba wananchi, kwa sababu wewe umeama na El Bugatti. Sawa. Wananchi kidogo wapate dakika moja tu. Sawa eh? Wewe pamoja na wananchi. Dakika moja tu. DJ walete wananchi.
Asanteni sana. Na DJ, jamani,
Picha pamoja na rais. Picha pamoja. Pipi sogea. Pipi sogea kwanza. Picha pamoja rais. Picha kubwa.
hawa wamepitiliza uchawa, mwasamee ndugu zangu. Hawa ni snake, wanapuliza, lakini hawa watu wema sana. Mwijaku, nyie mtakula hii nchi, mtaitafuna kwa raha sana, mmeyapatia sana maisha yake Tanzania. Asante kwa picha. Ile nyimbo inaitwa, inaanza Dar es Salaam Mbosso, Mbosso, huondoki bila kuimba hiyo nyimbo. Mbosso, Mbosso na kuomba. Basi tukakae. Mbosso.